Inasema hivi: basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, aseme kwa wazao.
Anasema hebu 16 anasemaje?
Basi ahadi zake,
Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na mzao wake. Unaelewa mzao hapa si eh? Hapa ni Isaka. Hapa si Isaka tafadhali. Kumbuka Ibrahimu wakati ambapo anapewa ahadi ya Mungu alafu akazungumzia kwamba uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni, kama mchanga wa baharini. Sasa anasema basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa, unaona hapa, angalia tenses. Anasema na kwa wasao. Ni mzao, si ndio? Ni mzao. Maana anazungumzia mtu mmoja, mzao wako.
aseme kwa wazao
Asemi kwa wasao.
kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako Kristo.
Yani sasa unaweza ona wakati Mungu anamuita Ibrahimu anasema nakubariki na wewe uende kuwa baraka kwa mataifa yote. Inamaanisha ama anapo scenario hii inapoendelea anaambiwa kwamba angalia uzao wako utakuwa hivi, utakuwa hivi. So uzao wa Ibrahimu ulikuwa utapatikana wapi? Ndani ya Kristo. Haleluya. Uzao wa Ibrahimu ni katika Kristo Yesu. So inaonyesha kila ambacho Mungu alikuwa analeta kwa Ibrahimu ni Kristo. Haleluya. Na Ibrahimu akakubali, akaamini Kristo. Maana sasa Kristo katika ufufuo wake ndiye amewaleta, ndiye ameleta uzao. Haleluya. Ndiye ameleta wana wengi. Ndio sasa kama Kristo hangefufuka basi ahadi kwa Ibrahimu tungesema kwamba bado haijatimia. Lakini kama Kristo alifufuka inaonyesha ahadi kwa Ibrahimu ilikwisha timia katika Kristo Yesu. Haleluya. So ni watu sasa wanakusanywa wakiletwa katika Yesu Kristo, wakiletwa kwa Mungu. Glory to God. So mzao wa Ibrahimu ni Kristo. Ibrahimu hakuwa, tulisema Ibrahimu hakuwa Myahudi ama Mwisraeli. Alikuwa mtaifa kama sisi leo. So Wayahudi, mnakumbuka Wayahudi walitembea chini ya sheria na Ibrahimu hajawahi kuwa chini ya sheria. Ibrahimu ameishi wakati wa neema ya Mungu. So neema ya Mungu imeanza mwanzo na imeflow mpaka Kristo Yesu. Haleluya. Wakati wana wa Israeli walikataa neema, walikataa kutembea katika neema, walitafuta kujihesabia haki kwenye matendo yao. Haleluya. Kumbuka Ibrahimu hakuwa mkamilifu kwenye matendo, lakini alihesabiwa kuwa mwenye haki. Glory to God. Tuko pamoja? So Waisraeli wametembea chini ya sheria, lakini Ibrahimu hakuwa chini ya sheria. Mnajua Musa ambaye amewapa Waisraeli sheria, Musa mwenyewe hakutembea chini ya sheria. Mnajua hivyo? Musa hakutembea chini ya sheria. Musa anaambia wana wa Israeli msiende kuoa kwa watu wa mataifa, lakini yeye mwenyewe alifanyaje? Hiyo ndio uzuri wa kutembea kwa neema, ndani ya neema. Sijui imekuwa mioyo migumu. Msijaribu kwenda kuoa kwa watu wa mataa kwa sababu ya ugumu wa mioyo ye. Yeye akaenda akaoa. Alafu wale ambao vierere wakajitokeza wakasema no, kwani Mungu anasemanga tu na Musa? Mungu anasema na Musa peke yake. Kwani Mungu kamruhusuje aende aoe kwa mataifa, sisi ametukataza? Mungu akamwambia njooni hapa, mliongea njooni hapa. Kujeni hapa. Maana Musa anatembea kwa neema, anajua kuhesabiwa haki si kwa matendo ya mtu, si kwa nguvu, si kwa juhudi. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So Acts 3:25. Acts 3:25. 3:25. 3:25. 3:25.
Acts 3:25. 25 inasema, ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale.
Watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliakana na baba zenu akimwambia Ibrahimu katika uzao. So mwandishi hapa, mnenaji wa maneno haya anasema kwamba yani nyinyi mmekuwa, maanake kila ambacho kilinenwa kwa Ibrahimu, kila ambacho kilinenwa manabii walizungumza, kila ambacho manabii walipewa kama ahadi wakasema, mambo ambayo Mungu amesema na baba zenu kutoka kwa kina Ibrahimu, mambo haya nyinyi ndio mmesaliwa, maana nyinyi ndio mmekuwa watoto wa ile ahadi.
Kila ambacho hata tunasema uzao, uzao, uzao wa Ibrahimu utakuwa. So nyinyi ndio matokeo, nyinyi ndio ambao walikuwa wanazungumza kuhusu nyinyi. Sasa nyinyi ndio nyota wa mbinguni, nyota za juu, sio nyota za angani. Haleluya. Nyota zilizonenwa kwa Ibrahimu ndio hii sasa. Na sisi tunasema kwamba sisi ndio zile nyota. Haleluya. Tumepatikana ama hatujapatikana? Tumepatikana katika mpango wa Bwana. Glory to God. Woo. Yes, sisi ndio nyota zenyewe. Unajua kazi ya nyota? Ha? Waenda usafishiwe nyota ya acha mambo yako. Enda Mombasa. So Yesu Kristo ni uzao wa Ibrahimu. Yesu Kristo ni uzao wa Ibrahimu. Yesu Kristo ni uzao wa Ibrahimu. Mtu anisomee Matthew 1:1.
Matthew 1:1. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Number 2.
Sasa amesema, soma tena.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Yesu Kristo,
Kitabu cha nani? Kitabu cha ukoo. Alafu akaendelea akasemaje?
mwana wa Ibrahimu.
So ona, mwana wa Ibrahimu anapatikana kitabu gani? Yaani kitu cha kushangaza, hata wakati anataka kufundisha kuhusu ukoo physically walirudi wapi? Mwanzo. Ukisikia Ibrahimu ametajwa toka mwanzo. So Musa the sender. Musa amefanya kazi kubwa. Neno Genesis. Ni neno Genesis, mwanzo. Kwa lugha ya asili ni neno Genesis. So kwa jinsi, so hapa Ibrahimu kuwa kwa mtu anisomee tena pale. Iko wapi jameni?
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Kumbuka kwamba kuna unabii ambao Ibrahimu alikuwa amepewa. Kuna unabii ambao Ibrahimu alikuwa amepewa kuhusu Kristo. Kati anaambiwa nyota zako chini ni watu. Na pia Ibrahimu alikuwa amepewa unabii kutoka kwa Bwana kuhusiana na Kristo. Sasa baraka ya Ibrahimu, baraka ya Ibrahimu itapatikana katika huduma ya Yesu. Baraka ya Ibrahimu inapatikana ama inasalishwa katika huduma wa Yesu. Wakati Yesu anafanya huduma, wakati Yesu anahubiri Injili, maanake anakusanya watu. So baada ya Yesu Kristo kufufuka, maanake watu wanakaliwa na Roho, watu ndani ya Kristo ama wanadamu ndani ya Kristo, na hiyo ndio anaita kama baraka. Lakini kila kinasema kwa Matthew, Yesu kutoka kwenye ukoo, maanake anazungumzia jinsi ya mwilini. Kwenye hiyo Ibrahimu kupatikana, akakuja Isaka, Yakobo, ikatembea tembea, Yesu akakuja akatokea. Haleluya. Yesu akakuja akatokea katika ukoo ule ule. Amen. Lakini baraka ya Ibrahimu inapatikana wapi? Katika huduma ya Yesu Kristo, ama inapatikana ndani ya Yesu Kristo. Baraka ya Ibrahimu inaonekana ama inapatikana ndani ya Yesu Kristo. Baraka ya Ibrahimu ni ukombozi wa mwanadamu. Baraka ya Ibrahimu ni kila Mungu alikuwa amesema atakomboa mwanadamu, atajikusanyia watu wawe miliki yake. Ahadi ya Mungu inatimia kwake. Ahadi ya Mungu inatimia kwake. Ahadi ya Mungu inatimia katika Kristo. So ahadi ya Ibrahimu ni katika Kristo Yesu, si kwa jinsi ya mwili, si akina Isaka na Esau akapatikana. No, baraka ya Ibrahimu ni watu ndani ya Kristo, si akina Esau. Si akina Yakobo. No. Wagalatia 3:29 20 26 29. Wagalatia 3 tena. Wagalatia 3
3.
26 mpaka 29.
Wagalatia 3.
Kwa maana nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Ndio maana ninyi nyote ni hapo?
Mliobatizwa
Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemfaa nani?
mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke.
Hiki ndio kitu nilikusakusa nikasema ndani ya Kristo hakuna mtu mume na hakuna mtu mke. Adamu alionyeshwa hekalu la Mungu limejengwa na mtu mke na mtu mume wakiwa iko kama pande hii vile inatoshana na pande hii. So katika Mungu hakuna mtu mume, hakuna mtu mke. Wote tuko iko. Tuko pamoja?
Yeah.
Ni katika Mungu. So mwanaume asikuja hapa mbele alafu akasema kwamba unajua wanawake nyinyi ni kichwa cha mwana, kichwa changu. Ama unatiisha wanawake wawe kichwa chako. Sio kichwa cha mwanaume ni kichwa cha mke wake, ni kichwa cha mke wake. Biblia inasema ni kichwa cha mke wake. Mimi hapa mimi ni kichwa cha mke wangu amekaa pale. Si kichwa cha mke wa, yaani si kichwa cha mtu mwingine ama yeyote hapa. Mimi si kichwa chako.
Si kichwa cha wanawake.
Mimi si kichwa cha wanawake, ni kichwa cha mke wangu. So katika ufalme mwanamke na mwanaume they are equal. Wako exactly, wako the same. Kama mwanaume umepewa mahali, kama mwanamke amepewa mahali asimamie, alafu wanaume mmewekwa huyo mama wasimamie, mnahitaji kutii. Sisi swala la kwanza kusema bwana, ujue sisi sheria yetu huwa iruhusu usilete tamaduni kanisani. Tamaduni ibaki wapi? Tukija kwa Mungu hata mama atakuongoza. Haleluya. Kama wamama wamewekwa kwenye magroups, wanaume mko na tembeeni polepole kwa kutii. Sikizeni maagizo. Mwekeni mkono wa shirika. Ya mwingine anasema kuna watu ambao hawawezi kaa chini ya mchungaji mwanamke. Anasema mwanamke nikaa chini ya mchungaji mwanamke, you are wrong. Kwenye ufalme they are equal. Wote ni manabii. Wote wanafanya kazi ya Bwana. Wanaweza wakafunction katika utume, katika uinjilisti, katika ukuhani. Haleluya. Glory to God. Hii mambo ya kupakua pakua hii sijui ilitoka wapi. By the way, watu wametoa tamaduni zao za nyumbani wakaleta mpaka kanisani leo.
Pia na wanawake pia, kama mwanamke amewekwa mahali, asikuwe na wazo kwamba hafai kuongoza.
Afai?
Hafai kuwa na wazo kwamba yeye hafai kuongoza. Anafaa kujua kwamba ni kiongozi.
Yes.
Maana kuna wengine pia hata wao wanaona sitaweza kuongoza.
Anaanza kuona bwana kwa sababu ya mafundisho potofu yale yamemwekea limitation. Anaanza kusema huyu mchungaji tu nitakubali tu, lakini kunawezekana mchungaji amepungukiwa na fundisho fulani, wanawake hawafai kuongozwa. No. Kwenye ufalme. Kwenye ufalme mnastahili. Haleluya.
Haleluya.
Kwenye ufalme nguvu ambazo mwanamke amepewa na nguvu ambazo mwanaume amepewa ni the same. Tuko pamoja? Wachana hiyo mambo inasema kwamba mwachukulia wanawake kama vyombo vidhaifu. Hiyo ina story yake pia. Amesema kama vyombo vidhaifu, lakini hakusema ni wadhaifu. Hakuna mwanamke si mdhaifu katika Mungu. Katika Mungu nakwambia, mwanaume kama unatoa pepo, mama anatoa pepo. Kazi ambayo mwanaume anaweza fanya katika Kristo, mwanamke anaifanya tena hivyo hivyo. Tuko pamoja? Sawa, haja kusema ujue wanawake wanafaa tuwachukue hao ni vyombo vidhaifu. Hakusema hao ni vyombo vidhaifu, ni kama. Sawa, msome Petro vizuri ujue kwa nini katumia kwamba ni kama vyombo vidhaifu. Kwa nini kasema hivyo? Na ukiangalia scenario ambayo alikuwa anaongelea Yakobo, Petro alikuwa anaongelea, na pia alikuwa anaongelea masuala ya ndoa, walio kwenye ndoa. Hakusema kina Margaret. Margaret bado hajaingia kwa ndoa. Si akina Nancy. Ni wale walikuwa kwenye ndoa wakati ule. Ndio anawaambia kwamba wasishuke manywele na kujiremba, wakwame kule, wakaacha mambo ya muhimu. Kuna mambo ya muhimu, kutembea kwa adabu, kumheshimu mume wako kama vile ambavyo Sara alimheshimu mume wake akamuita Bwana. Hiyo pia mama anaweza akapotelea kwenye urembo tu. Urembo ukamfanya akatembelea juu juu, mzee utaniambia nini? Anasema hiyo haiwezi muokoa mtu hata taka moja. Kinachoweza kumwokoa mume wako ambaye hajaokoka, tembea katika adabu. Haleluya. Yes. Pia kutembea kwa adabu kuna ubiri Injili. Mzee ameingia amelewa na viatu zake, anaingia kwa nyumba, anaelekea jikoni aenda akojoe. Ona mjinga, kana akili una. Kumbe mzee alikuwa amekuteka tu, hakuwa amelewa.
Alikuwa anataka kujua niko na mwanamke wa aina gani. Huwa anaenda kanisa kila Jumapili, mapasta huwa anakuja kwa hii nyumba, mimi nawaheshimu tu. Na sasa ameweka record tu, ametabu tu, anataka ndio aenda kuprofia kwa mchungaji kwamba huyu ndio mtu unamuita mshirika huyu.
Unaniambia niokoke wokovu kama huu.
Huyu ndio wokovu sasa anahubiriaka. Kwa sasa alikuwa amekutega tu. Somo leo limenipika chenga, alisongi bwana. Hapana.
Kuna siku fulani kwa hii wiki, sikumbuki ilikuwa siku gani haswa. But nilikuwa nasikiliza kuna mtumishi mmoja wa kale alikuwa anaitwa Pastor Smith Wigglesworth.
Yeah. Ehe.
So anasemekana kabla hajaokoka alikuwa mlevi, mtu wa dunia nini.
Yeah.
So akikuja kwa nyumba alikuwa anafukuza bibi yake nje, anamfungia nje. So yeye analala kwa nyumba, alafu asubuhi ikifika anajiandaa, anatoka anaenda kazini. So mke wake alichukulia hiyo ndio advantage yenye atakuwa anaomba muda mrefu.
Yeah.
Cause yani hiyo kufukuzwa nje kwake ilikuwa advantage.
Ndio, yeah, kwa sababu kwa ndani ya nyumba ataomba vizuri.
So anasema kila usiku kwanza ile masaa amefukuzwa mpaka asubuhi ni kuomba peke yake.
Kuomba.
So alafu akitoka anamsalimia mume wake kwa heshima, alafu anamwambia kwa heri aende kazini, alafu anaingia kwa nyumba. Jioni ikifika atolewe tena kupiga maombi mpaka asubuhi. So kukaendaenda tu hivyo, wakati mmoja mume wake akashangaa, yani huyu ni mke wangu after namfanyia mambo yote. So akatamani kuenda church mahali mke wake anaenda church.
Ehe.
So siku moja akiwa ameenda church, akasikia mhubiri amesema kwamba yeyote ambaye atalitia jina la Bwana ataokoka. So sijui walisema aje. So mahali penye alikuwa, anasema alishout kwa nguvu Jesus, na hiyo ndio siku yenye aliokoka.
Haki.
Na huyo mtumishi ametumiwa kufanya mambo makubwa. Na huyo mwenye alikuwa anaelezea, alikuwa anafundisha kwamba hiyo huduma ya huyo mtumishi wa Mungu Smith Wigglesworth ilizaliwa na maombi ya mke wake.
Ilisaliwa na maombi ya mke wake. Hata mimi ni mmoja nimesaliwa na maombi ya mama hapa. Wakati mwingine kama mama uko hapo unapitia kwa ndoa, tembelea tu mama polepole muongee naye. Siwezi eleza kila kitu. Wakati kama unasumbuliwa kwa ndoa, wakati mwingine tafuta tu mama mnakaa naye. Siku moja muulize, Mama Tekla, kwetu kwa wiki kulikuwa kunakosa vita. Kila wiki. Na vile nilikuwa napenda kichwa cha samaki. Ndio yeye kimeletwa kimetengenezwa, nilikuwa nasema unajua ukunywa pombe lazima unataka supu vizuri. Mama amekitengeneza vizuri na supu. Lakini bwana sijui kwenye tutakosania. Na unajua kulikuwa tuna Dekla. Hivyo nikakiwa kadogo. Tafuteni Dekla muende mkae na Dekla, anaweza kupea story mpaka ukashangaa. Watu wenye hawajawahi ona sura ya baba yao na akina tu Feva au akina Isaac, hata nikikasirika kidogo wakati mwingine wanastuka. Dekla ndio wamejua baba ni nani. Samaki ilimwakika huko na kuambia vita, kuna kulala kwa nyumba. Mama na watoto ndio huyo ameondoka ameenda, nimelala peke yangu. Tena kesho jioni mimi nimekaa, nimekunywa, nimekaa, nimetulia na mpika ngoma, nasikia mtoto ametangulishwa mbele ndiye anatangulia kuingia. Unajua wakati alienda obvious sina amani kwa sababu mama ameenda pia. So unajua tu unaelewa. So mtoto akija tena wapokea vizuri. Tunasema leo, so unajua sasa hamwezi muomba Mungu kwa sababu Mungu hajulikani sana. Mama amerudi. Mnaanza vizuri maisha. Before wiki ishe. Yaani kitu kwenye kitu itatokea ujui. Kama kosa tu kidogo. Yaani mnaanza tu kujibishana kwa kitu tu kidogo. Yaani unaniongelesha hivi. Mimi nilikuwa nikikaa, mama amekaa yao hapo, mimi nimekaa hapa. Na anajaribu kuongea na nimesikia ameniudhi. Sasa nikifanya mkono hivi ataona mkono alafu atafanya hivi. Sasa naanza kupima na mkuu. Hii mkuu inaweza tosha kwenye yako vizuri. Sasa akitarajia mkono, chenye kitatokea ni nini? Chakonga. Niliishi maisha ya uchungu sana. Yesu ameniokoa. Yesu ni mzuri.
Hata kuna mama mwingine alikuja kama mmekaa hapa hivi. Kuna watu walikuwa wamekaa hapa hivi, sio walikuwa waimbaji mama. Huyo mama tuliishi naye kwa plot. Ukampata ukamuuliza jamaa waliishi. Yaani usifikirie hata yeye kuja huku ni rahisi. Anakuja kwa sababu anashangaa ati watu walibadilika. Vita, huyo mama alikuwa akishuhudia mambo ya ajabu sana. Lakini mama unajua kuwa ni kutafuta tafuta Mungu tu, kwa sababu sasa hana Mungu vizuri, ni kumtafuta tafuta. Ndio akakupatananga na Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel alikuwa anaenda kutembelea mshirika tu karibu kwa plot huko. Akakuta mama amekaa vile una mama mnapenda kama saa fulani nje mmetulia. Akamkuta mama pale akawasalamia. Ndio walianzia pale nje. Sasa mama akaanza kwenda kanisani. Naenda kanisani anaombewa kila mulisende hiyo. Kila Sunday wakiitisha watu wa kuombewa, yeye alikuwa ameweka aibu kando. Nani anahitaji? Yaani kwa watu wote, mpaka watu wanashindwa, kwani wewe tu ndio una shida? Na ako na slippers. Maisha imemchapa kweli kweli. Anasema hata huwa anawaambia kuna mtu alikuwa anamsalamia. Pastor peke yake ndiye alikuwa anamsalamia. Watu wengine walikuwa wanashinda huyu mama ajabu sana. Mashida tu. Nani anataka kuombewa? Ako mbele. Anapingilishwa kanisani, baadaye alikuwa anakujanga amechafuka kweli kweli. Wakati mwingine na tumepigana, pastor anakuja kanisani. Nini anakuja kwa nyumba? Mimi sina shida. Baada mimi sikuwa mtu wa kutukana wachungaji. Kwa anakuja anakaa, tunaongea, wanaongea. Alafu wanamaliza, wanaomba, wanaenda. Si tunapaki. Tunafikiria leo mambo tumepona, wapi? Furuku tu kila saa. Lakini mama hakuwahi kata tamaa. Hata alionyesha hii alama wakati aliumia hii alama, hapo ndio nilijua mama ananipenda kweli. Kwa sababu nilijua hapa leo kuna kufungwa hapa. Watu wakamwambia peleka yeye kwa chifu. Na wewe unaelewa ukimwaga damu ya mtu nini ambacho utapatana nacho huko. Mama akasema ni mume wa watoto wangu, ni mume wangu. Hakuenda kwa chifu. Akaenda akashonwa, akarudi tukakaa. Ndio ikafika mahali kana huku mbele mbele, ndio mama akawa wakati mwingine ananiambia si kesho tuende kanisani. Namwambia ni sawa. Ikifika asubuhi saa 12 nimeenda kwa mama Pima, nimekunywa changa ya 60 bob. Wakati ule ilikuwa nyingi, natoka huko kichwa kimechamka. So wakati naingia, unajua changa zinanuka kwanza, hizi za makasarani zinakuwa za Kawangware huku tu zinanuka kweli. Unajua nikiingia hivi ameshasikia harufu. Anajua hapa hatuwezi enda. Unajua mama angekuwa alihubiriwa vizuri, mimi ningeokoka kitambo sana. Lakini sio unajua anaelewa mtu akinywa pombe afai kwenda wapi? Kanisani. Lakini maana mimi mwenyewe nilikuwa nikioo. Hata kuna wakati nilienda kwenye matanga, pastor fulani mtoto wake alikuwa amekufa hapa Kishaki, ukiteremka hapa Kishaki hivi opposite hospitali ya Kanjo. Walienda matanga pale. Mimi nilienda kwa hiyo matanga na ujue mimi si wa hilo kanisa na siendangi huko. Kaenda nilikuwa nimekunywa kidogo kwa sababu nilikuwa naogopa. Kaenda nikakaa kidogo, akamaliza ibada jioni, nikapepa amplify. Ilikuwa na zile za kitambo ina mkono hivi, nikapepa hiyo amplify. Tukaenda tukafika Kishaki hapa kwa mto wa Kishaki. Ndio pastor aingia kwa kanjia kao karafro, wakaniambia sasa wacha tutamalizia hapa. Nikapinduka nikaenda. Sasa mimi hata kuanza kupepa vyombo, nianza kupepa vyombo kama sijaokoka bado. So kuliendaendanga hivyo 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 mpaka siku moja mama na situ twende kesho, naenda kunywa chang'aa. Akirudi jioni, akitoka kanisani jioni ni vita tupu. Anaambia mchungaji wacha sasa. Ndio vita silichacha. Pastor amwambia usikate tamaa, endelea kuomba. So pastor akamshika mama mkono, walikuwa wanaomba pamoja. Walikuwa wanaomba pamoja. Kienda kanisani wanaomba pamoja. Nakumbuka hakuna simu za kupigia mtu atuombee kwa simu, ni wakati mmekutana ndiye atakuombea. Ndio siku moja kuliamka aliniambia tutaenda, nikamwambia ni sawa tutaenda. So sikuamka, nini ilifanya nisiende kunywa pombe. Nikajikuta kweli nimeshikwa miguu kweli kweli, sikuenda. Asubuhi tukaamka nikaenda nikaoga. Nikavaa nguo nyingine, nilikuwa na shati lingine kubwa hivi. Na bell bottom, ile bell bottom yenyewe yenye inakuanga imefura huku chini. Ilikuwa my best. Nikavaa. Mama anafikiria ni mchezo. Unajua alikuwa anafikiria ni mchezo wa kawaida. Na kweli nikavaa, nimeoka nimevaa. Nilikuwa na jirani opposite, milango imeangaliana. Tulikuwa tunakunywa pamoja.
So wakati tunatoka kanisani, ai, akashangaa, akauliza unaenda kanisani? Wewe ni leo tu. Imagine. Kweli tukapiga kona tukaenda. Sisi ndio kwa taraja tukaenda. Mama amini kwa sababu naweza fika kwa barabara niingie kwa mama pi. Wewe unaelewa tunaweza ingia tukunywa. Tukaenda kwa taraja tukaenda, kisha ndio nini kwa kanjo, tukaenda tukateremka, tukaingia kwa kale kanjia. Mama, wakati nilifika kwa mlango, Pastor Steve alinihaka. Kama mlikuwa unajua Pastor Steve alinikaribisha kweli. Mazuri alikuwa ananijua. Kuna mke alikuwa anaitwa mke wa Samuel Makoha. Akanipokea. Yaani mama alishangaa mzee ameingia. Yaani ilikuwa ni unajua kanisa lilikuwa linasikia story yangu. Huyo mtu walikuwa wanasikia na baadhi walikuwa wananijua. So yani waliona ni kama ni ndoto. Jamaa ameingia. Na kweli nikaingia, nikaenda nikakaa nikatulia. Yaani mama aliona mambo ya ajabu. Pastor akakuja akahubiri, akahubiri, akamaliza. Alipomaliza akasema kama kunaye mtu pale ambaye angetaka kuokoka asimame. Wewe aibu si by the way mimi sijui vitu zingine huwa zinafanyikaje. Aibu si kupata aibu. Nikasimama pwa peke yangu kwa kanisa mzima. Watu kila mtu anaangalia, kila mtu eh? Yaani huyu jamaa anamaanisha leo. Njoo mbele, nikaenda mbele. Inua mikono zako juu, rudia nyuma yangu. Na unajua wakati alihubiri injili nilipokea vizuri na ndio ilisababisha mpaka nikaenda mbele. Nikaombewa. So Wednesday kiting and counseling, tena nikaenda mkutano wa kiting and counseling, tukakaa naye. Maana hiyo Sunday nirudi nikakunywa. Lakini nilikunywa pombe ya 20 ikanilemea. Nikashinda mimi kunywa mingi 20 peke yake. Hiyo ni Sunday. Kwanza kitu ilikuwa inaniambia enda tu kwenye wanauzanga uende ukae tu kama unapika story, ulikuwa na 20 bob. Sasa kwenda kule hiyo 20 bob ikaanza tu kunikuna kuna, asiende tu kunywa kwa leo alafu iwe umemaliza siku nyingine usiwahi. Nikaenda. Monday majirani changa imetoka nyumbani. Ya nyumbani wewe unaelewa. Wakaniita tu kimchezo kwenda nakakuta ya nyumbani. Nikafikiria maswali, nikajiuliza, nikunywe nisikunywe? Nikunywe nisikunywe? Ikabidi tu nikunywe. Wednesday nikaenda nikamwambia mchungaji, bwana nakwambia pombe tu ndio imeniweka nje. Hiyo kiu bado iko. Akaniambia ukisikia imekuja na pesa ipo, una pesa mfukoni, nenda nunua kuku, wende mkule na familia. Wakati una pesa na unasikia kunywa, enda ununue kitu kama nyama hivi. Hiyo ndio maelekezo nilipewa. Na by the way, nikaanza kufanya hivyo. Marafiki wakakuja. Kuna rafiki tulitembea na yeye. Aliniambia nipeleke ninunue simu. Isa Mulika Mwizi, alikuwa na 1000. Kufika kwenye tunaenda kununua simu akabadilisha, anunui simu sasa ni pombe. Nakumbuka tukazunguka na yeye, tulikuwa tunaenda vituo vya pombe, anaingia mimi napaki nje. Unaona ile majaribu nilipitia, nimebaki nje nimetulia. Wanamaliza tunaenda, nikatembea naye mpaka sikukunywa. Niko tu nimekaa, wenye walipeangi pombe. Akaleta pombe akaniambia ile vichupa vya pombe vile, amekunywa tu kitoka akaniambia chukua hii. Nikatae nisikatae, nikachukua nikaweka mfukoni. Kwenda kwa plot, kufika tu kwa plot nikakutana na rafiki yule tunakunywanga naye jirani, nikamwambia chukua. Nikakaa. Nikaenda nikasema sasa siku ya kwenda nyumbani imefika. Nikienda nyumbani na nisikunywe, najua nimevuka. Maana nyumbani ndio sasa kuna pombe yenyewe. Nikaenda nyumbani, nikavumilia sikunywa. Nikarudi, nikamwambia pastor ni kama nimepita, nimefaulu. So haijakuwa rahisi kwenye hii safari. Lakini mafundisho mapotofu wakati mwingine inaweza kufanya ukamark time kwa mambo. Hallelujah. Glory to God. So mimi naweza nikasema mama ni masaa, mimi ni masao ya maombi ya mama pia. Glory to God. So kama unapitia mambo, kwa mvumilivu, tembelea mama, mnaongea naye anakutia moyo. Hallelujah. Mambo si rahisi vile ambavyo watu tunaona.